God bless you. Ni vyema kwamba uko hapa na fani waweke hiyo usikize, na ni uamuzi wako. Ukisikiza wewe ndio ujiambie hiyo sauti unasikiza ni ya nani. Ni wewe unakuwa na uamuzi binafsi, hiyo sauti ni ya nani na inaambia nani. So si lazima, si hatukulazimishi kusikiza wala hatukulazimishi kufuata yale maneno utasikia hapo, lakini jambo la kwanza ujiulize ni nani anaongea. Identify the speaker. Sawa sawa. Ukishatambua ni nani anaongea, basi itatusaidia kuweza kwenda hiyo kiwango kingine. Unajua, ukienda sokoni upate wazimu anaimba wimbo wake, si wewe unaenda mahali ulikuwa unaenda, utasimama anze kukatika. Kwa nini huwezi cheza? Kwa sababu ni wazimu anaimba. Lakini ukipata mtu amevaa nadhifu, kuna gita yake anaimba wimbo, wewe unaweza simama hapo msikize. Lakini kama ni wazimu, utaenda kule ulikuwa unaenda. So tutasikiza, alafu tutaenda kwa mambo mengine baadaye, maana kutii ni bora kuliko dhabihu. Ya Bwana asifiwe. Nimekwambia ukishasikia uamuzi ni wako, vile inakuanga wewe ndio utaamua vile utaamua. Aidha ni mtu anaongea maneno yake, ama utachukua hatua, kwa sababu ni heri mtu ambaye ameonywa kuliko yule mtu ambaye hajaonywa. Na unafaa ujiulize, kwa haya mambo ya Mungu, wewe unamjua Mungu vizuri? Tunapatana? Na kama unamjua Mungu vizuri, yaani ukiangalia chini, unaangalia unapata Mungu ndiye alinitoa hapa akanifikisha hapa, na ndiye alinitoa hapa akaniweka hapa. Sawa sawa. Ukishakuwa na ushahidi huo, unafaa ukae chini ujiulize, kama Mungu amenifanyia hii na hii, je, na mimi kwa upande wangu ninamcha Mungu kwa njia gani? Ni kitu gani ninafanya Mungu anaridhika? Tunaelewana? Unajua wewe ndio unafaa ujue, sababu ukipika chakula ni wewe unajuanga kama imeiva. Hauendangi kuita jirani yako mwambie kuja uniangalilie hii chakula kama imeiva. Kwa nini huwezi fanya hivyo? Kwa sababu unatumia akili yako vizuri. Pia kwa mambo ya Mungu, acha upuzi. Angalia kama vitu unafanya zinapelekana na neno la nani? La Mungu. Kuja hapa kanisani ukae hapo na haumtii huyo Mungu, surely unafanya nini? Ndani ya nafsi yako hakuna kumhofu Mungu. Sijiulize yenyewe, nina wazimu, mbona ninaenda kanisani lakini vitu ninafanya, je, mbona asipelekani na Mungu vile anataka? Kila kitu ambacho Mungu amekataza ndio wewe unachangamkia, alafu unajiita wewe ni mtu wa nani? Si uangalie matendo yako. Hivyo unafanya ndivyo Mkristo anafaa kufanya. Nafaa kujiuliza, hivyo ninaongea, hivyo ndivyo Mkristo anafaa kuongea? Hivyo ninawazanga, hivi kweli ndivyo Mkristo anafaa kuwaza? Kama siwezi jiuliza hivyo, si nimepotea? Sijui natoka wapi na wala sijui ninaenda wapi.
Kama kipofu. Ninapapasa, ninaambiwa lakini sisikii kitu. Unafaa mpendwa ujiite mkutano. Unaona vile unatembeanga ukija hapa bila kupigiwa simu na mtu. Unajuanga ninaenda, sijui unajiambia unaenda kwa nani? Tutapatana. Kama unakuja kusikia maneno ya Mungu, toka hapa uende uyatekeleze. Tutapatana. Lakini kama unakuja hapa wanahubiri, wewe ni yule yule tu, surely tunakusaidia. Kitabu cha Ayubu. Na ukisoma Biblia sijui ni nini unaelewa hapo ndani. Naonanga mnang'ang'ana, ni kunienjoy wewe mnanienjoy. Tukisema ni kitabu fulani tunasoma na wewe pia unasoma. Si ujiulize hii neno inaambia nani? Na kama ni mimi naambia na nimefanya nini? Wewe unang'ang'ana tu kuja kanisani every now and then. Lakini kile maneno ya Mungu maandiko yanasema ukitoka hapo umesahau. Ayubu 22. Tushasoma tena na tena. Verses 21. Ukisoma hapo jiulize, na mimi namjua Mungu? Mimi ninamjua Mungu? Alafu jiulize nini ina proof ya kwamba namjua Mungu. Are we together? Ni vizuri kama tuko pamoja.
Kitabu cha Ayubu mlango 22 mstari wa 21 nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Unasemaje? Sawa. Sasa wewe ukisoma hapo kwa Bible yako, jiulize, na mimi ninamjua Mungu? Sawa sawa. Na kama umjui, unainua mkono unasema, mhubiri nisaidie, inakaa ni kama sijui Mungu. Kwa sababu nikiangalia vitu ninafanya ni kama hazipelekani na kile wewe unajaribu kuelezea. Life is na mambo ya Mungu anahitaji roho. Tumia akili upotee. Fananisha kijiko na uma, utapotea. Sawa sawa. Kwa hivyo, tunaona tumesoma mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kama unataka amani kwa maisha yako, sio uanze kulaumu watu. Tutapatana. Sio ulaumu, unaambiwa ufanye nini? Umjue sana. Nimeambiwa, unaona watu hawako hapa kwa sababu wananipenda. Wako hapa kwa sababu mimi Yesu ninawapenda. Hivyo ndio ameniambia hapa. Unajua lazima niwaambie, either you believe it or not. Sitakwambia. Uamini usiamini, sipotezi kitu. Ameniambia hamko hapa kwa sababu mnampenda. Hata wewe unajua. Hata wewe unajua hauko hapa kwa sababu unampenda Yesu. Uko hapa kwa kujilazimisha. Uko hapa ni kwa sababu tu ni watu wanataka ukue hapa. Tunaelewana? Na unadhani hajui? Robert hajui, lakini huyu ambaye mpaka sasa uamini kama hiyo picha ni yake, uko hapa. Tunapatana? Kuna mpaka saa hii uko hapa unanisikiza na hiyo picha. Hata kama alikwambia hiyo siku akakujibu akakwambia kama haingekuwa mimi ningekwambia. Anajua mpaka sasa hivi ninaongea. Anajua hiyo picha. Wewe kwa akili yako ile idea ya nani? Ya Robert na bibi yake. Anajua. Ndiye ananiambia hawa watu hawako hapo kwa sababu wananipenda.
Hawako hapa kwa sababu wanapenda maneno yangu, wako hapa tu kwa sababu mimi ninawapenda. Sawa sawa. Lakini wewe sio tunampenda. Uko hapa tu kwa sababu ya wanadamu. Na ili nikusaidie, rudi ndani ya moyo wako, uanze kuangalia vitu Mungu amefanya ndani ya maisha, utampata. Utaacha kuja kanisani kwa kuwaridhisha wanadamu, utakuja kanisani na utaanza kuchukua hatua ya kutii maneno ya nani? Ya Mungu. Hautakuwa mkaidi kwa sababu umejua Mungu, umeona vitu Mungu alifanya, si wanadamu. Tupatana. Imagine masikio yako na macho yako yamezibwa, umesahau vitu Mungu alikufanyia, inakaa ni kama wanadamu ndio alikufanyia. Sasa unataka kuwapendeza wanadamu. Funguka macho ujue na yenyewe si hizi vitu ni Mungu alinifanyia ndani ya maisha yangu, na kama alinifanyia hizi vitu, tabia yangu inampendeza, maongeo yangu yanampendeza, mawazo ninayowaza usiku na mchana yanampendeza Mungu. Ni nini kinaonyesha ninamtii? Tupatana. Mjue sana. Kuja kanisani haimaanishi unamjua Mungu. Kutoa sadaka haimaanishi unamjua Mungu. Matendo yako ndio yataonyesha kama unamjua Mungu. Ndio kitu Biblia inazungumzia. Mjue sana Mungu, peace iko. Wengine hakuna amani kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha ukosefu wa amani kwa nyumba yako. Tunaelewana? Lakini ukimjua sana Mungu utakuwa na nini? Na amani. Na ukiwa na hiyo amani, utaapply hiyo amani kwa watu wengine, nitaanzia kwa nyumba yako. Sawa sawa. Siri nyingine niliambiwa ambayo labda inaweza kusaidia wewe ambaye ni mtu wa Mungu ni kwamba usijione ni wewe ndio unakosewa kila wakati. Huyo ni shetani ndani ya maisha yako. Ukitaka kuidentify kama shetani yako ndani ya maisha yako, ni wakati wewe unaona kila wakati ni wewe unakosewa. Tunapatana? Hata kama umefanya kosa, uulizwe kosa, wewe ndio unakosewa. Adui yako shetani yako kwa maisha yako. Tunaelewana? Yeye ndiye anafanya uone unakosewa, maana hatokubali wewe uone makosa yako, kwa sababu dakika ile utaona makosa yako utarekebisha, ndio kisha rekebisha, amekupoteza. Tuko pamoja? Tunaelewana? Hiyo nayo nakwambia ni ukweli, ukubali ukatae, ya kwamba ukiona kila wakati ukisimama hivi ni wewe umekosewa, ukipinduka hivi ni wewe umekosewa. Adui ashafika, na alifika kwa sababu wewe humjui Mungu. Si tuliambiwa hapa Jumapili, nilibarikiwa sana, ati wale wanampenda Mungu ni wale wanazishika, wanazijua amri zake, na wale ambao hawazijui ni wao. Si walitudanganya tukiona tulizwa amri, wanakwambia ingine. Mimi nilihesabu watu wangapi? Nyinyi mlihesabu wangapi? Kumbe wewe ni mwongo, unatudanganya. Unakuja chachi tunadhani unamjua nani? Mungu, unampenda Mungu. Sababu tuliambiwa na maandiko, si maoni yangu, ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika, lakini kama uzijui wewe ni na master ni mkali na akataka kutupruvia watu waongo. Mnadhani Miriam alikuwa anaongea? Master alitaka mjue watu waongo, mko nao kanisani, hawashiki amri zake. Na kweli ukienda kuangalia vitu wanafanya ukifuata zinamchukiza tu Mungu. So Mungu alikuwa anataka kutuonyeshako kama ni mmoja wao, jua unafaa kushika amri za nani?
Si kusikia tu. Ndio naona ulianguka mtihani. Sasa unarudi tu ndani ya roho yako. Sio kukasirikia mhubiri. Unajua labda wengine walijikosa kwa mhubiri wakati wameanguka, shetani anakwambia unaona, si nikwambia hawakupendi. Sasa anataka kuonyesha wewe ni wewe ukosei, watu ndio wanakukosea. Tunapatana. Lakini Mkristo mzuri ni wakati watu wanakuambia hapo unakosea, unachukua hatua kujua okay, ili mtu aniambie kitu ni mbaya, ameona ni mbaya, wacha nifanye nini? Nirekebishe. Na kumjua Mungu ndio tuwe na amani. Kama tutajua vitu Mungu hataki. Tunaelewana? Tukishajua vitu Mungu hataki, huko ndiko kumjua Mungu. Alafu niondokee vitu Mungu hataki na nianze kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka nifanye bila excuse. Tunapatana? Siwezi weka excuse ku avoid vitu Mungu anataka nifanye. I will be available wakati wote Mungu ananitaka. Huko ndio kumjua Mungu. Tunaelewana? Mjue sana Mungu, maana amani haitapatikana kwa wewe kuwa na pesa nyingi, kuonekana umefaulu ndani ya maisha hakulete amani. Sawa sawa. Lakini neno la Mungu linakwambia ukishamjua Mungu, amani itakuja peke yake. Sawa sawa. Mimi wakati nilimjua Mungu, amani iliingia kwa ndoa yangu. Siringi na sibrag. Amani ilifanya nini? Iliingia. Wakati nilimjua nani? Mungu. Vita, matusi, ugomvi yote ilienda. Siku nilimjua nani? Na kutolea ushuhuda. Kwangu kuna peace. Kwa sababu gani? Siri, nilijua Mungu. Nilijua Mungu. Na nilipomjua tu, bibi yangu naye akajua Mungu. Shetani alisema anatuchukia sana. Alikuja hapa akatuambia, nachukia vile mko pamoja, mmoja akiona mwenzake anakosea, anamuelewa na anamwambia. Mnarekebishana ninyi kwa ninyi. Sema hii kitu inaniuma sana. Siwezi pata nafasi ya kuingia kwa sababu mko kitu kimoja. Mmoja akikosea mwenzake, mwingine anashuka anajua, oh, hakujua ni mako. Tunaelewana? Ni vitu rahisi kupractice. Tunapatana? Yaani kitu unaweza elewa huyu mtu amefanya nini? Amekosea. Na umbebe vile alivyo, sio kumhukumu, kumchukia. Tunapatana? Ukimjua Mungu, utatii maneno ya Mungu na automatically utapata peace. Vile Biblia inasema, si mimi nimesema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana ukishajua Mungu, kuna vitu hautaongelesha partner wako. Tunaelewana? Wacha niwaambie kitu nilifundishwa on Monday. Sawa sawa. Mtakubaliana nayo, lakini najua mtanichukia, sijali. Hiyo lazima utakorogeka. Ya kwamba wacha niongeleshe wanaume wale wameoa. Bibi yako akija akwambie hauna akili, si ati anakutukana. Kubali hauna akili. Kwa nini anasema hauna akili? Kwa sababu kama ungekuwa na akili hungemuoa. Ulioa the wrong person. Ndio sababu anakuambia hauna akili. Si ati anakutusi, kwa sababu yeye anajua tabia zake. Na kwa sababu ya wewe ulikuwa hauna akili ukamweka kwa ndoa yako. Tunaelewana? Ukisikia bibi yako anakuambia hauna akili, sababu ndio aseme hivyo. Wewe unadhani mjinga, anajua tabia zake. Yeye karakta yake si kuheshimu wanaume, si ndio? Na wewe kwa sababu hukuwa na akili ukamchukua ukamleta kwa maisha yako. Juu anajua tabia zake, wewe ulikuwa una deserve the best. Lakini kwa sababu ulikuwa hauna akili, ndio sababu ulimuoa, na ndio sababu anakuambia hauna akili. Mshaambia kwa mabwana zenu hivyo? Yeah. Sasa ukimwambia hivyo, anafaa kuambia ya Najua nilikosea. Kwa sababu kama mimi ni bwana wako, usingeniheshimu. Unawezaje kuja uishi na mtu na kumwambia hana? Miriam, inawezekana? Kuna kitu umechunguza, unajua tabia zako ni mbaya, na kwa sababu hakutumia akili ndio namwambia huna akili. Haya, tuje naye upande wa wanaume. Mwanaume naye asimame ambie bibi yake, wewe ni mjinga. Ambie sawa, kulingana na ujinga yako ndio ilifanya ukanichagua. Maana ungetumia akili haungefanya nini? Haungenioa. It is okay. So tuko hapa wajinga wangapi? Kwa sababu wewe hiyo ujinga unaona ndani yangu nilifanya ukanichukua, kwa sababu pia wewe ni maana kama ungekuwa mwerevu usingechukua mwerevu mwenzako. Tunapatana? Si matusi. Mwanaume anaambia bibi yake mjinga wewe, na unaishi naye kwa nyumba, anakupikia, anakufulia, na unasimama unamwambia mjinga. Ndiye tulia tu, anamwambia bwana wako asante. Lakini hapa najua yenyewe ndio nichukue hiyo kitu umesema, ni kama ilikuwa ndani, kwa sababu ungewezana na werevu, haungewezana na wanawake. Yeah. Sasa unaona na hiyo ujinga yako, na inamaanisha tunaweza kuwa mimi ni mjinga, kuna uwezekano naishi pia na mjinga. Chunga ongea hivyo kama umesimama karibu na mlango. Sawa sawa. Kwa hivyo tukimjua sana Mungu, tutatii neno la Mungu. Sawa sawa. Tutazingatia Wakolosai. Nifungulie Wakolosai 3:6. Kama namjua Mungu, kuna vitu sitaruhusu vitoke ndani ya kinywa changu. Sawa sawa. Wakolosai 3:6. Na ikiwezekana kwa neema tunaweza pata discount ya 7. Na tukifurahishwa sana nyongeza anaweza kutujalia tufike 9. Lakini anza na 6 kwanza. Yaani tukimjua Mungu tunafaa tu apply hilo neno kwa maisha yetu.
Wakolosai 3:6 inasema, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
6. Mambo yapi?
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Yaani? Sasa tunapatana ya kwamba kwa sababu ya hayo maneno huja ghadhabu ya nani? Yes. Sasa kama mimi nina matusi kinywani mwangu, ninamjua Mungu. Kama nina hasira moyoni mwangu, hii 22 verses 21 ita apply maishani mwangu? Haiwezi. Na nani amefanya isifanye kazi? Si ni mimi? Nadai namjua Mungu na vitu Mungu ananiambia zinisaidie, sababu nikiacha matusi sitakuwa na amani, ama nikiacha kuwa na hasira sitakuwa na amani. Na unaona wema wa Mungu, kumjua Mungu, ninisikize advice ya nani? Ya Mungu. Haya, tusome 5.
Kolosai 3:5 nasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Yaani? Haya, sasa ingia 6 tena ndio waelewe.
Kwa ajili ya hayo, ya mambo hayo huja, yes.
Haya, umesoma hapo above.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Huja
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
zamani. Yes, kabla tujaokoka. Lakini sasa
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
yes. Sasa msiambiane uongo.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Mumevua. Yes. Nani anafaa kuvua?
Nisaidie, nani anafaa kuvua utu wa kale pamoja na matendo yake? Wewe ambaye umeokoka. Tunapatana? Ndio unaona ukishafanya kosa jiulize, mbona nimefanya hivi? Mbona nimekasirikia huyu? Mbona na nimechukia yule mwingine? Ndio unaona tunaambiwa tulinde mioyo yetu, maana vitu vyote ambavyo tunafanya vinafaa kuwa vinatoka ndani ya moyo wetu, ili uchuje kila kitu kabla hujasema. Jiulize wewe, na inaenda kuongea ni mzuri. Bwana apewe sifa. Haya maneno ninatamka, Mkristo anafaa kuongea hivi. Mtu ambaye anamjua Mungu anafaa kuongea hivi, sababu tumeambiwa kwa sababu ya hayo maneno huja ghadhabu. Na mimi leo hii nataka Mungu anibariki, nataka Mungu ashughulike na maisha yangu, lakini vitu ninafanya ni za kuleta ghadhabu ya Mungu. Kuna kumjua Mungu. Sinaenda tu kanisani kusindikiza watu kama signboard inakuambia hospitali ni pande hii, lakini haijawahi enda. Wewe unataka kuwa hivyo? Tunaelewana? Ushawahi kibao cha hospitali? Ushawahi kipata hospitali? Kinakuambianga hospital. Je, na wewe pia unaweza kuwa kanisani lakini unaambia watu heaven ni huku. Heaven unakaa tu hivyo. Mambo ya Mungu haikubadilishi kitu. Unadai wewe ni wa Mungu, unaomba, tunaelewana? Lakini vitu Mungu anataka ufanye, hapana. Ndio hao wameona nifanye, sitofanya. Ndio hao wanataka nifanye, sitafanya. Inasomwa kwa Biblia, ndio wameona ni mimi wanahubiri. Sasa mpaka Mungu anashindwa, kama ni wewe wanahubiri, sasa umekuja nini? Bwana apewe sifa. Si unafaa uhubiriwe, uambiwe makosa yako. Unafaa uambiwe ni wapi unakosea, si ndio uweze kurekebisha. Mkristo mzuri ukija kanisani unasema wacha niende nirekebishwe, nijue ni wapi ninakosea. Sawa sawa. Sio nije kanisani azifu ni kwa kilabu, natoka nimejikwaza. Tunaelewana? Isaya 55, alafu turudi hapa. Main book Ayubu 22 verses 21. Acha tukimbie Isaya 50. Ngoja. And 58 verses 1 peke yake. 58, I'm sorry, 58. 58 verses 1. Inasemaje?
Isaya mlango 58 inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
58. Inasemaje? Kweli? Nifanye nini? Sasa hivyo ndivyo Mungu anataka. Unapokuja, jua umekuja, mimi nipige kelele na nipaze sauti yangu. Nikwambie nini? Tunaelewana? Ndio vitu tunazungumza saa hii. Ni wapi unakosea? Tumeelewana? Unataka amani kwa maisha yako. Ni nani anafanya amani ikose? Ni wewe kutomjua nani? Mungu na maneno yake. Ni wewe kukataa kumtii nani? Mungu ndani ya maisha yako. Na unaishi kanisani. Kama wewe hutamtii Mungu kwa nyumba ya Mungu, hawa wako nje ndio watamtii Mungu. Uliwashinda wazazi, ukamshinda, ukaishinda dunia, pia unataka kumshinda Mungu kanisani. Sijiulize swali, ulishinda wazazi, umeushinda ulimwengu, ulimwengu kakulemea, umemkimbilia Yesu akuokoe, na bado kwa mambo ya Mungu unakuja na hicho kiburi, utatoboa? Tunaelewana? Ndio naambiwa vizuri, mambo ya kale yamepita. Sawa sawa. Vitu ambavyo ulikuwa unafanya kabla hujaokoka, sasa umeokoka, achana nazo.
Matusi na hasira ambazo ulikuwa nazo kabla hujaokoka, sasa hazitakusaidia kwa salvation. Are we together? Hazitafanya nini? Una option moja, kufanya nini? Kuacha. Hasira kwa wokovu haitakusaidia. Chuki ndani ya wokovu haitakusaidia. Kama haikukusaidia wakati uko umeokoka, hapa ndio itakusaidia. Tuko pamoja? Hebu tafakari hayo. Kama kabla sijaokoka hasira haikunisaidia, na baada ya kuokoka nataka kupractice ndani ya salvation, hapa ndio itanisaidia. Chuki, kabla sijaokoka nilikuwa na chuki, na hiyo chuki haikunisaidia. Tunaelewana? Nimeingia ndani ya wokovu, bado nataka kuendelea kubebana na hiyo chuki yangu. Kama haikunisaidia kabla sijaokoka, hapa sasa ndani ya wokovu ndio chuki itanisaidia. Sikuna vitu nafaa kutumia akili. Bwana apewe sifa. Ya nini nang'ang'ana nazo? Nilikuwa nazo kabla sijaokoka. Tunaelewana? Mtu angenikosea, nilikuwa na deal na yeye. Sawa sawa. Sasa bado nimeokoka na nataka kudeal na mtu ambaye amenikosea. Aje sasa? So naona kumjua Mungu hakumo ndani yangu. So lazima nionyeshe tofauti mtu wa sasa na mtu wa kale. Yule mtu ambaye hakuwa ameokoka, ninajua tabia zake. Mimi najua tabia za Robert ambaye hakuwa ameokoka. Sasa sizitaki kwa Robert ambaye ameokoka, na nadili nazo one by one. Tunapatana? Nataka nijitenganishe na yule Robert wa zamani, na mimi namjua. Unaona, Robert wangu wa zamani namjua, na nadilingi na vitu zake kila siku, kwa sababu yule Robert wa zamani hajakufa, na huwa anakuja every now and then kujaribu kujua kama huyu Robert wa sasa bado anahitaji yule Robert wa zamani. So akifika namwambia, ai, Robert ametoka saa hii, hayuko. Akikuja na hasira naambia Robert ameenda, labda itabidi uende nayo ukuja masaa ingine. Sasa mimi ndio nakuanga secretary wa nani? Wa Robert huyu mpya. Tunaelewana? Kijana vikwazo, namwambia ai, na umefika ni kama umechelewa kidogo. Alikuwa hapa hata ametoka saa hii. Simwambii mgoje, mbia enda utarudi nayo kesho, jaribu kesho. Tunapatana. Robert wa saa hii ndio akusamehe na tufanye nini? Tuendelee. Umemkosea sawa, akwambie makosa yako na story iishe. Watu wengine wasamehe pasipo wao kufanya nini? Kujua. Tunaelewana? Huko ndiko kulinda wokovu wako. Tunaelewana? Na siku utafika mbinguni, Yesu aseme, ya binti yangu, mwanangu, ulijaribu, karibu nyumba. Tunaelewana? Hatutaenda mbinguni kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Tutaenda mbinguni kama tutamjua Mungu na tujue maneno ya Mungu na tuyaweke ndani yetu na tuanze kutumia neno la Mungu kurekebisha tabia zetu. Tunaelewana? Imagine hiyo si ngumu. Tunaelewana? Wewe uwe kwanza peace provider kwa maisha yako. Unajua nikiongea hivi nitavuruga amani hapa. Siongee neno linafaa. Hiyo ni ngumu pia. Ndio nimwambia mimi tangu nimjue Mungu, na enjoy peace. Hainitatiza hata nikose nini. Nina amani kwa sababu nilimjua nani? Mungu. Na hivyo ndivyo neno limesema, tumjue sana Mungu ili tuwe na nini? Na amani. Sio kwenda kanisani sana, sio kupanda mbegu sana. Tunaelewana? Tunarudi kwa main book yetu. Nikimjua Mungu ninaambiwa nifanye nini? Verse 2. Nimjue Mungu, naambiwa nimjue Mungu sana ndio niwe na amani. Ni nini ninafaa kuzingatia? Verse 2. Verse 20 ni sehemu ya pili ya mafunzo yetu. Nifanye nini ili nisaidie? 22.
Ayubu 22:22 inasema, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Yaweke mwako.
Ni wako, badala ya kuweka chuki, hasira, vikwazo, fitina, uzushi, masengenyo, hapo unapewa advice uyapokee tafadhali. Mafunzo ya nani? Yatokayo kinywani mwake, na tunayapeana free of charge. Tunaelewana? Sasa sure, wewe ukiamua kuwa mbaya, utasema hukuambiwa? Utasema hukuambiwa? Si umeambiwa tu, ni moyo wako unakunja ngumi, moyo wako umebeba mamvuli, neno la Mungu lisiingie. Ili usaidike, uyapokee tafadhali mafunzo yake, vile tumeambiwa katika Wakolosai, matusi na matukano yasitoke vinywani mwenu. Kwa hivyo kama mimi ni mtu wa matusi na matukano, nimefundishwa sawa sawa. Sasa nimeambiwa nikitoka kanisani kitu naenda nayo, nimeambiwa nisitukanane. Tunapatana ama? Na kama mimi nataka kumjua Mungu, sitazingatia hivyo. Sasa mtu akifanya jambo mbaya, sitakuwa mwepesi wa kumtusi. Kwa nini? Nimeyapokea mafundisho yatokayo kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Na ukiwadharau watumishi wake, utasikiaje maneno ya Mungu? Tunapatana? Alafu umeambiwa ili usaidike, haya maneno uyaweke wapi? Na sasa kama tunahubiri, ukitoka hapo nje ukijinyorosha hivi, imeisha. Wewe unaona utamalizia wapi? Wewe ukiangalia vizuri, unafikanga nyumbani, hata mtu asijaribu kukuuliza na wamehubiri kitabu gani. Tunapatana? Alafu wewe unajidanganya, unataka kufuata mambo ya nani? Ya Mungu. Unaona, naweza kulinganisha ubora wako wewe na shell ya mayai. Wewe ambao unasahau maneno ya nani? Unaona uzuri wako. Uzuri wako ni sawa na, unajua shell ya mayai? Shell. Unaona hiyo shell na wewe ambaye unasahau maneno ya Mungu, hakuna tofauti. Hamna tofauti, kwa sababu haya maneno yanatakiwa yakae ndani yako. Shell ya mayai ina umuhimu kama yai. Tunapatana? Na wote utakuwa na umuhimu kwa Mungu kama maneno yake yanakaa ndani yako, yanakuzuia usifanye vitu mbaya. Tunaelewana? Ungefanya hii kitu lakini unakumbuka neno la Mungu. Ungeongea vibaya lakini unakumbuka neno la Mungu. Ungekasirika lakini unakumbuka neno la Mungu. Una withdraw hasira yako. Tunapatana? Ungemchukia mtu lakini unakumbuka neno la Mungu, unaacha kumchukia. Unachukua simu, unaanza kupigia mtu. Tunapatana? Unaonyesha Mungu maneno yako yanakaa ndani yangu. Tunaelewana? Lakini kama unakuja unasikia haya mafunzo, haya maneno Yesu anaelezea, alafu ukifika tu, hata kufika mahali mbali umesahau kila kitu. Jiambie mimi ni mzuri kama baki la yai, hilo ganda la yai. Ujiulize kama we ni hilo ganda la yai, unamfaidi nani? Una faida gani? Hilo ganda la yai linaweza saidia mtu? Lina faida yote? Ni sawa na Mkristo ambaye hayaweki maneno ya Mungu ndani ya moyo wake. Instead, ndani ya moyo anabebanga watu. Unabeba fulani aliongea hivi, fulani aliniangalia hivi, fulani hakunisalimia, fulani naye anitakangi. Hao ndio watu umebeba ndani, si neno la nani? Ni rahisi kujua moyo wako vitu umebeba. Sawa sawa. Hamisha watu ndani ya moyo wako Ingiza neno. Hamisha watu ambao wamekukosea, watu ambao unadhani wamekukosea, wahamishe wote. Toa ndani ya moyo, anza kutafakari neno la nani? La Mungu. Wakihubiri, ukirudi nyumbani unaenda unachukua Bible, unakaa chini, unasoma tena, una meditate hilo neno, unaonyesha Mungu kwa serious. Tunapatana? Lakini Biblia wewe unaisikilianga hapa, hautaki kwenda mbinguni na una haja na mambo ya nani? Ya Mungu. Tunaelewana? Lakini kama uko serious, unajua mimi niliokoka na ninataka kufuata maneno ya Mungu moja baada ya lingine. Ukitoka hapa unafika kwa nyumba, unafanya shughuli zako, unatulia mahali, unachukua Bible, unarudia uanze kusoma, uanze kuangalia maisha yako na hilo neno, maisha yako na hilo neno. Utaacha kuwa mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Unasoma, unaangalia na hapa yenyewe ni kama siendi vizuri, unachukua hatua. Ndio unasikia neno linasema maneno yatokayo kinywani mwake yakae moyoni mwako. Sasa Mungu anataka uyatumie kama fuel. Kila unapoamuka unakumbuka hayo maneno, yanakusaidia, yanakuweka wewe karibu na Mungu. So kupata amani haiwezi kuwa ngumu. Tunapatana? Kwa sababu unaishi kulingana na maneno ya nani? Ya Mungu. Unajua neno la Mungu likikosa ndani yako, ukweli utaishia kuwachukia watu, kuwawazia mabaya na kuwatakia mabaya watu wa Mungu ambao Mungu anawapenda, amewapa pumzi ya uhai sawa na we. Sasa ukichukia mwanadamu mwenzako na Mungu anampenda, ni vizuri kweli? Tunaelewana? Kwa sababu kinacho tunaona ukienda kanisani wanachohubiri nini? Ukija hapa tutakachohubiri nini? Hatutakaa hapa tuanze kuongea juu ya watu vile wanafanya neno la Mungu. Na Mungu furaha yake kama utaliweka moyoni mwako. Lakini kama unasikilia hapa inatokea upande huu mwingine, wewe ni gamba la mayai kwa nyumba. Yes. Tunaelewana? Wewe ni gamba. Na nani amekufanya hivyo? Kuna mtu amekufanya hivyo, si ni wewe? Umeamua utayapuuza maneno. Unaenda kanisani lakini umeamua utayapuuza maneno ya nani? Inasaidia kitu kweli? So jilete kanisani na uambie moyo wako, mimi nataka nikisikia maneno nianze kuyaweka kwa vitendo. Kama ni kusamehe, nianze kusamehe, kwa sababu nataka kujitengeneza ushirika wangu na nani? Na Mungu. Na kitakacho kusaidia ni neno la Mungu, si maneno ya Robert. Tunapatana? Na kama sasa mpendwa wa ukweli haukubaliani na Biblia, tutakusaidia vipi? Niambie vile tutakusaidia. Kukuosha miguu, tukupake mafuta, ama tuje kwako tukupikie. Sawa sawa. Vile nilisema kwa nyumba pia kuna mpaka. Wanaume hawafai kuwa jikoni. Sawa sawa. Aidha uliitwa mwanaume kimakosa. Naona ndani ya ndoa kila mtu ana area yake ya kuoperetia. Tunaelewana? So wewe mwanamke occupy area yako. Mwanaume pia mpe area yake, afanyie kazi kwa area yake na umuheshimu mume wako, kwa sababu ni wewe uliamua awe bwana, si ndio? Sasa ukikosea bwana wako heshima, utamheshimuje Mungu? Hebu nisaidieni. Naye mwanaume ukishindwa kupenda bibi yako, utampendaje Mungu? Tunaelewana? Kwa sababu ukimpenda Mungu utampenda bibi yako. Naye bibi yako akimcha Mungu atakuheshimu wewe. Na ukiona bibi akuheshimu, kumheshimu Mungu, si ndio? Si ndio Mama Beki? Unaweza kumheshimu Mungu na unikose heshima. Na useme mimi nimeokoka, naenda mbinguni. Uongo, unaenda kwa shetani. Tunaelewana? Mungu ni mzuri, hafungii mtu nje. Tusomee 23.
22-23 nasema, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Sawa sawa, si ndivyo tu? Haijalishi umefanya nini, yeye anasema ukimrudia. Na kumrudia ni wewe wakati umeanza kuona na hizi vitu ninafanya ni mbaya. Anasema ukirudi aki utajengwa. Tunapatana. Na njia ya kurudi ni wewe kukubali. Mpaka dakika utajua nenye hizi vitu nafanya ni kama hazimpendezi nani? Mungu wangu. Yeye anasema ukifikiria hivyo utaanza kujengwa. Yeye anajua vile atakujenga. Na anasema ukiuondoa udhalimu. Udhalimu maana yake ni ubaya. Uweke mbali na hema yako. Hema yako naweza sema ni nyumba yako, ni maisha yako. Usipractice vitu ambazo ni chukizo kwa nani? Kwa Mungu. Maana kwa sababu ya hayo huja ghadhabu ya nani? Ya Mungu. So wewe ukifanya hizi vitu, na nikwambia ukitaka kujua umeanguka, ni wakati unaona watu wanakosea. Ni watu wanakosea, sio wewe. Shetani ako ndani ya maisha yako. Ni yeye anafanya, anakuonyesha watu ni wabaya, ili upoteze nafasi ya kujua wewe ndio mbaya. Na akisha kuonyesha hivyo, anaanza kukusogeza upande wake. Kwa sababu umekubaliana na yeye. Akishakwambia watu ni wabaya na ukubaliane na yeye, umekuwa memba. Akishakuonyesha watu ni wabaya, anamwambia nafaa kuwasamehe, kwa sababu ndivyo neno linaniambia. Tunapatana. Haya. Tunaenda Yohana Mtakatifu mlango wa 4. Sasa mstari wa 25. 4:20. Is it? Ngoja, ngoja, ngoja. 4:20 what? Ukweli ni 20 lakini 23, si ndio? Ni 23 ama? Inasema hivi mahali nataka tusome, lakini inakuja. Ni 20? 23. Macho yangu yanakubaliana na mimi. Sasa nafaa niongeze mwangaza. Nikitaka kuona hiyo niongeze mwangaza wa simu hapa ndio naweza ona. Yohana?
Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23 nasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ambao Baba awatafuta kweli. Are you that person? Mimi ni that person ambaye Mungu anatafuta ni mwabudu kwa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Sawa sawa. Kwa roho na kweli. Tuko pamoja? Sasa kwa roho kuna neno ametaja hapo. Kweli ni nini? Kwa roho, what is the truth? Nataka mnisaidie na majibu. Tuanze na wewe. Kweli ni nini? Haya, mwingine Tony, kweli ni? Kweli inaweza kuwa ni kwa sababu anasema wamwabudu halisi watamwabudu kwa roho na kweli. Kweli ni nini? Ati?
Kufuata neno lake.
Unaona umepoint, huyu ndio neno. Kumbe wewe ndio neno. Naweza ulizako nani mwingine nani? Wewe?
Ukweli kwangu ni bila unafiki.
Bila unafiki. Sawa. Wewe nikuulize. Fanya hivi. Haya. Catherine, ukweli ni nini? Ukweli inaweza kuwa ni kwa sababu tumwabudu kwa roho, alafu kitu kingine kweli. Ukweli ni nini? Sababu lazima tujue kweli ni nini ndio niweze kuitumia.
Usikuwe na chochote kwa roho.
Sawa. Miriam, nikuulize. Unajua?
Tajaribu.
Haya, sawa, karibu.
Na neno la uongo, yaani neno la uongo lisitoke kinywani mwangu.
Hiyo ndio kweli. Sawa. Haya, Mama Stacy, tumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kweli ni nini? Ndio niweze kumwabudu. Sasa ni combine hizi vitu, nikishajua kweli ni nini, sasa nianze kumwabudu kwa roho. Ni nini? Wewe kwa mtazamo wako kweli ni nini? Kweli ni nini?
Kweli ni kufanya kitu kwa kweli.
Sawa. Haya, Mama Grisha, kweli ni nini? Tunafaa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kweli inaweza kuwa nini?
Kwa kujua neno lake.
Okay. Haya, naenda kwa Duru. Kweli inaweza kuwa nini?
Mimi naona inaweza kuwa Yesu. Yesu.
Yesu. Okay.
Kwa sababu alisema he is the way, the truth and the life, so the truth.
So ukweli ni Yesu. Tumwabudu kwa roho na Yesu. Si umesema ukweli ni Yesu. So tunafaa kumwabudu kwa roho na Yesu.
Na kufanya kenye Yesu alisema.
Haya, kweli ni nini? Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli, kweli, kweli. Kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tufungue John 1 tuone kama mlitupea majibu. John 1 chenye itakuwa inasema John 1 verses 1, tutajua hiyo kweli ni nini.
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno? Sasa malizia tu hapo. Kwa hivyo kweli inamaanisha nitamwabudu Mungu kwa roho alafu kwa kulitii neno lake. Tupatana. Sasa kama ninaabudu na neno lake haliongozi maisha yangu, kweli haimo ndani yangu. Tunapatana? Kwa sababu kweli ni neno na neno ndio linakuambia ukweli. Kwa hivyo ukikataa kuongozwa na neno, ndio nakwambia unapoteza muda wako bure kanisani. Unajua Biblia inasema ni makosa kusikiza neno la Mungu alafu urudi uliasi. Yaani unaambiwa hivi alafu unaenda unafanya kinyume na vile neno limesema. Kulikuwa na faida gani ya kusikiza basi? Sawa sawa. Ndio unafaa kujiuliza, mbona nimesikiza maneno ya Mungu na sifanyi vile neno la Mungu linasema? Shida iko wapi? Tunaanza kunyoshea watu vidole. Tunaelewana? Na ni neno la Mungu umeambiwa. Na duniani si unapenda ukweli? Si unapendaga mtu anakuambia ukweli? Mbona neno la Mungu ambalo linakuambia ukweli limegeuka kuwa chukizo kwako? Wewe ushawahi penda mtu mwongo? Tunapatana? Si unapenda mtu ambaye anakuambia? Je, wewe unapenda neno la Mungu? Tunafaa kujiuliza, kwa sababu neno la Mungu ndio ukweli. Na mtu akiniambia ukweli anakuwa rafiki yangu. Mtu akinidanganya na nijua ananidanganya, na achana na yeye. Mbona tusiachane na shetani na anatudanganya? Tunapatana? Vitu za shetani ndizo tupendazo kuzifanya. Baba yetu anakuwa ibilisi. Na kama neno la Mungu ni kweli, jua nina jukumu moja la kulitii. Sawa sawa. Chochote ambacho nimeambiwa. Petro kuna mahali anasema tiini kila kinachoamriwa na watu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe kama huwezi tii kitu ambacho kimeamuliwa na watu kwa faida ya Mungu, utamcha Mungu aje sasa? Una question kila kitu cha Mungu. Unataka kutumia akili yako. Is it logic? Na Mungu ni roho. Logic zako hazitakusaidia kitu. Mungu ni roho, na wamwabuduo watamwabudu kwa roho Kweli. Kweli ni neno lake. Kubaliana na neno, kwa sababu hakuna kitu kingine. Hatutakuambia kitu kingine nje ya neno la Mungu. Kama neno la Mungu linasema kitu ni dhambi, tunakwambia ni dhambi. Sawa sawa. Neno la Mungu linasema chuki ni dhambi, tunakwambia acha kuchukia watu. Kama unataka kutii neno la Mungu, unaacha chuki. Sawa sawa. Maana unataka kuishi kwa nini? Kwa neno. Kama neno la Mungu linasema wasamehe wanaokukosea, unafaa kufanya nini? Iko Matthew 6, si ndio? Sasa nikitaka kutimiza neno la Mungu na mtu amenikosea, ni kumsamehe bila kupoteza wakati. Sio kuanza kusema mimi ni mwenye haki, hakufaa kunifanyia hivi. Ndio master ametuonya hapa ya kwamba mtaanza kujustify. Mtu akishakukosea unaanza kuona wewe uko na right, hufai kufanya nini? Kumsamehe. Unakaribisha adui yako kwa maisha yako. Unafaa ushikilie neno la Kristo ya kwamba na si Yesu anataka nisamehe. Hilo neno liringi ndani, si Yesu anataka nisamehe hata kama amefanya hivi, lakini Yesu anataka nisamehe. Si huyu mtu anataka nimsamehe, ni Yesu wangu. Tunapatana, anataka nimsamehe, na kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu na ameniambia nisamehe, nitafanya nini? Tunapatana, tuko pamoja. Kwa sababu Yesu ni nani? Ni Bwana na Mwokozi wako. Hautaki kumwaibisha Bwana wako. Mwanamke mwerevu anaweza tukana bwanake mbele ya watu. Kwa nini? Hutaki? Kwa nini? Ni ndugu yako. Ni kwa sababu gani? Ni Bwana. Lakini wale hawana akili wanaaibisha mabwana zao. Huyo ni mwanamke na nusu. Sawa sawa. Mtawajua kwa matunda. Kwa hivyo kama Yesu ni Bwana, tii neno lake. Akisema waombee wanaokuudhi, enda piga magoti, anamaanisha hivyo. Tupatana ya kwamba kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, na nikisoma neno lake ananiambia niwaombee wale wameniudhi, na mtu fulani ameniudhi. Nikiingia kwa maombi, nikipiga magoti yangu chini, nataka kutii neno la nani? Tupatana. Nitafanyaje? Na nisipomwombea huyo mtu ambaye ameniudhi, nianze kuomba vitu zangu, nimemtii Yesu, hayo maombi yangu ni null and void. Sasa ukikosa kujibiwa ati Mungu ni mbaya, na kumbe ni wewe haumjui nani Mungu. Na tunaambiwa njia ya kumjua Mungu ni kupokea mafunzo yake na kuyaweka ndani ya moyo. Maana Zaburi 119 mstari wa 11. Psalms 119 verses 11.
Zaburi 119 mstari wa 11 nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Nisije? Yeah. Naliweka neno la Mungu moyoni mwangu nisije nikamtenda Mungu dhambi, kwa sababu sitaki kumpoteza Mungu kwa maisha yangu. Najua umuhimu wa Mungu ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo lazima kwanza niweke neno linisaidie likae ndani yangu. Imagine wewe usomi neno na hutaki kukumbuka neno, utampendezaje Mungu? Siwe ni ignorant. Na kama unapuuza neno la Mungu, tukusaidie nini? Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikafanya kitu kinyume na vile Mungu wangu anataka, kwa sababu najua umuhimu wa Mungu kwa maisha yangu, si wanadamu. Tunaelewana? Najua umuhimu wa Mungu. Kwa hivyo nafaa kulishika neno lake. Niliweke wapi? Ndani ya moyo. Na kama nasahau, nitasaidikaje? Ndio napata dhambi ikija inapita na wewe, fitina zikija zinapita na wewe, uongo ikija inapita na wewe, kwa sababu neno la Mungu aliko ndani Yako. Watu waovu wakikushauri, unaanza kufuata mashauri yao. Nini inasababisha? Hakuna neno la Mungu ndani yako. Wakianza kuongea vibaya kwa watu wa Mungu, pia wewe unachangia. Nini kinakosa? Neno. Tutamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kweli ni neno. Weka neno la Mungu ndani yako, usije ukamtenda dhambi, kwa sababu ya dhambi huja ghadhabu ya Mungu na yako itafika. Sawa sawa. Wewe si mkuu kuliko Mungu. Akitaka kufanya kitu, akitaka kukuadhibu, hakuna mtu atamzuia. Sawa sawa. Atakuadhibu kama apendavyo, lakini anakuambia ukimrudia utajengwa. Alafu uondoe hema yako, uache kushirikiana na watu wabaya. Unaambiwa ujitenge nao. Kwa kutii neno la Mungu, usikae kwa vikao vya watu ambao hawajaokoka, maana haitakuwa ngumu kwako kuanza kuiga tabia zao. Sawa sawa. Wao hawamjui Mungu, wewe unaenda kukaa hapa, hauendi kukaa nao uwafundishe neno la Mungu, unakaa nao uanze kusengenya. Tunapatana? Lakini kama umeenda hapo kuambia kile unajua kwa Bible, it is okay. Lakini ukiona hawasaidii wokovu wako, Biblia inasema mjitenge na wao. Na wewe ndio unafaa kuidentify hao watu, kwa sababu roho yako ni ya thamana sana mbele za nani? Za Mungu, kuliko hawa watu. Maana mwisho wa siku wewe utakutana na Mungu peke yako. Sawa sawa. Na wakati hali itakukumba umefarakana na Mungu, si wao watakuja kukusaidia. Utaanza kumuita Mungu. Mungu atakwambia waite wale ulikuwa unakaa nao ukiliasi neno langu. Tupatana, wakusaidia kwa sababu uliwaona wao kama ni muhimu kuliko neno langu. Nilipokuonya haukunisikia. Tunapatana. Niliposema ugeuke, uache njia zako mbaya, haukugeuka. Sasa nituambia hapa atachagua mapigo. Na anachaguanga na anajua moja ya kuumiza. Tunapatana? So usicheze na Mungu mpendwa, weka maneno ya Mungu ndani ya moyo wako. Usije ukamtenda Mungu nini? Dhambi, kwa sababu kesho yako unaweza kuwa unamhitaji Mungu. Leo ndio umekula umeshiba, uko vizuri, lakini kesho hujui atakayozaliwa na siku. Kwa hivyo ndio najaribu kuambia nini? Tumia neno la Mungu. Mimi nitumie neno la Mungu nirekebishe njia zangu. Kama neno la Mungu linakataa kitu, hata mimi nafaa kufanya nini? Yes. Neno la Mungu likiniambia kitu ni mbaya, hata mimi nione nisiwe na sababu ya kufanya hiyo kitu. Hivyo tu. Si unaona ni rahisi, si ngumu wewe kujitakasa ukitumia neno la nani? La Mungu. Ni wangapi wanaomba saa 9? Niwekee mkono hapo. Ah, very good. Oh, wewe uombe? Unajipigia makofi kidogo. Sawa sawa. Hauombi saa 9? Unarukaruka. Utarukaruka hivyo utapata umeruka mpaka ndani ya moto. Ruka ruka tu. Ukielewa Mungu utafanya kitu Mungu anataka. Si joke. Haurukaruki kwa faida yako. Haurukaruki kwa faida. Si mliambiwa msiache kusoma neno na msiache, si nimewawekea, mmesikia? Wewe utaignore kusoma neno, hujui madhara unayojiletea kwa maisha yako. Ignore ukose kuomba, spiritually utakufa. Mambo ya Mungu yataanza kuwa mzito kwako. Tunapatana? Make sure unafanya nini? Unaomba na unasoma neno kwa kutii sauti ya nani? Ya Mungu. Ukirukaruka, sikudanganyi utaruka, na hiyo kuruka ingine utajipata umeruka ndani ya nini? Ya moto. Tunaelewana? Kwa sababu Bwana anataka kuona hiyo bidii yetu, ndiye alisema. Tunaelewana? Tu shetani alituambia hapa mtamshinda kama mtaweka nini? Bidii. Lakini yeye atakuwa mbaya kama utachukia vitu zake. Lakini kama utachukua vitu zake, wewe na yeye mtakuwa wabaya, hatufai kumlaumu.
Si wewe umechukua vitu zake na unasema shetani ni mbaya. Basi wewe na yeye ni wabaya, kwa sababu yeye afanyagi vitu za nani? Za Mungu. Na wewe ukikataa kufanya vitu za Mungu, wewe na yeye ni wabaya. Na vile amesema anataka mfanye mambo ya zinaa. Hiyo tu ndio kitu amekuja kuwajaribu nayo. Anataka muende nje ya ndoa. Hata ametufafanulia leo, ametuelezea kwamba dhambi zote ambazo unafanya Yesu anafutanga. Hata wakati tunahubiri hivi kwa neno anatakasanga watu, lakini ukifanya zinaa hawezi kukuguza. Na si Biblia inasema afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake. Na anasema hiyo ndio anataka, shetani anataka mfanye awapate. Sababu ukishafanya hiyo ataachiwa yeye. Yesu ataachana na wewe. Zinaa, zinaa. Ndio sababu analeta mawazo machafu ndani yako, tamaa mbaya. Kitu anataka, ametuambia leo, ni hao watu waende nje ya ndoa. Ndio akasema ndio uende nje, yeye ashikangi mtu. Anasema nguo ni wewe mwenyewe utafanya nini? Sasa yeye ana makosa gani? Ametuelezea hapa. Si wewe mwenyewe ndio utachukua mtu mwende mahali. So anataka watu wafanye hiyo peke yake. Hii muda amepewa, amekuja. Kwa hivyo tahadhari, wewe jitu, na ukitaka kujitunza, linda moyo wako, vitu ambazo unafikiria. Ndio naona Yesu anataka usome neno kila wakati, badala mawazo machafu kukuja, uanze kukumbuka neno umefanya nini, umesoma. Kwa faida yako please. Tuko pamoja? Ni kwa faida yako. Si wewe ndio una haja na Mungu, sio mimi. Si ndio? Na kama una haja na Mungu, si ufanye vitu za Mungu. Ninakwambia vibaya? Si wewe ndio una haja na nani? Na Mungu. So kama nina haja na Mungu, nifanye vitu za Mungu. Nianze kuzingatia maneno ya Mungu. Soma Bible ndio shetani asikuletee mawazo machafu. Ili wakati unakaa unakumbuka chenye unatoka kusoma. Linda moyo wako. Tutoboe hii majari. Tubaki tumesimama. Sababu anasema kila mtu alipewa vazi. Na hizi vitu zingine sijui hasira, vikwazo, anasema haichafui mavazi yetu. Na hapo hapo anatudanganya. Lakini ukifanya zinaa, anasema hiyo kanzu hamtavalishwa mara ngapi? Si umesikia biko? Ukishachafua hiyo kanzu itachukuliwa, kwisha. Sasa utaishi maisha yako. Lakini hizi vitu vingine au vikwazo, hasira, faraka, anasema hata wakati tunahubiri hivi, yeye kuna njia anatumianga kuwatakasa. Yeye mwenyewe anajua wakati unasikia neno unatakaswa. Si aliambia wanafunzi mumetakaswa kwa sababu ya lakini sasa ukifanya zinaa hawezi kugusa, wewe ni najisi. Na kitu najisi Yesu hawezi kugusa. Ukipeana tu mwili wako kwa mtu ambaye si halali, tunaelewana? Umekata tiketi ya jehanamu. Ukweli utaachwa na salvation yako itafikia mwisho wapi? Kama unataka kuacha salvation, jaribu hiyo, usijisumbue na vitu mingi. Si umechoka na wokovu? Unaona Yesu hafai, jaribu hiyo. Hiyo peke yake. Ndio unaona master anataka usome neno na uwe mtu wa kuomba sana. Sawa sawa. Make sure saa 9 wewe umeomba. Sasa alisema muache kujiombea. Labda Gabu uliacha kuomba kwa sababu ulisikia ni watu wanaombewa. Ukiona ni wewe ujiombee unasema sasa naamuka ya nini? Na hao watu wengine wanawaombea tu, acha mimi nila. So kuanzia leo weka nini? Mikakati. Sawa sawa. Tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo. Situonane.
Vile sio vile utaenda jehanamu.